Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni, Yesu aliwatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakamwambia kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa na ufalme ujao na baba yetu wa baba yetu Daudi. Hosana juu mbinguni. Neno la Bwana. Haya, ndugu wapendwa, tuwaige makutano waliomshangilia Yesu. Tuandamane kwa amani. Tuitikie katika jina la Kristo. Amina.
Katika jina la Kristo. Amina.
Tuanze maandamano.
Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka Mwokozi wetu atwae mwili na kuteswa msalabani kwa ajili ya wanadamu wote, nao wapate kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Utujalie kwa neema yako tuweze kushika mafundisho ya uvumilivu wake na kustahili kushiriki ufufuko wake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kitabu cha nabii Isaya sura ya 50 aya ya 4 hadi ya 7. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amezibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedhea na kutemewa mate, maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Neno la Bwana.
Mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Bwana wetu Yesu Kristo, yalivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Mara kulikuwa asubuhi, wakuu wa makuhani na walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza zima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Wala Yesu hakujibu neno tena. Hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu wafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amemfunga pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema,
Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa kusuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia,
Basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?
wakapiga kelele tena. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Na askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praetorio, yani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji la miiba wakamtia kichwani, wakaanza kumsalimu. Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti wakamsujudia. Hata wakisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atwae nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashtaka Wakitikisa vichwa vyao wakisema, kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, na pamoja na waandishi wakisema, hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamcholea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
Eloi, Eloi, Eloi lama sabachthani.
Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, na mmoja akaenda mbio akajaza sifungo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha akisema,
Acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha.
naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho.
Siku sita kabla ya Pasaka, Bwana Yesu alipofika katika mji wa Yerusalemu, watoto walimlaki, nao wakachukua matawi ya mitende mikononi mwao, wakapaza sauti wakisema, Hosana juu mbinguni, ndiwe mbarikiwa anayekuja kwa wingi wa rehema yako. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, leo tuko Dominika ya sita ya Kwaresma, ambayo ndiyo Dominika ya Matawi kwa jina la pekee. Lakini pia Dominika hii huwa inaitwa Dominika ya Mateso. Na katika maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba siku sita kabla ya kuadhimisha Pasaka, kabla ya Kristo kufa msalabani, Kristo kuteseka, aliingia Yerusalemu. Watu walikuwa wakimtafuta ili wamuue, na mara nyingi alikuwa akijificha, na mara nyingi alisema saa yangu bado haijafika. Lakini alipoona muda umefika, aliona hakuna tena haja ya kujificha, hakuna tena haja ya kuwa na uoga, bali alikaza mwendo kama gumegume, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kwamba alikaza mwendo kama gumegume, licha ya kwamba alifahamu yale yote atakayotukia, mateso, kwanza kukamatwa kwake, mateso yake na kufa msalabani. Lakini alifahamu matukio mengine yatakayotokea kati ya wanafunzi wake, kwamba Petro atamkana, lakini pia Yuda atamsaliti. Lakini katika hayo yote yeye anapata ujasiri, anapata nguvu zaidi ya kuendelea kutimiza mapenzi ya Baba, yaani mwanadamu akombolewe kwa njia ya mateso, kifo cha aibu kabisa. Lakini katika haya yote tunaona katika Dominika ya leo tumeanza ibada yetu hapo nje kwa maandamano, tena tukiwa na furaha. Kwa nini tunashangilia katika kipindi hiki cha Kwaresma? Kwa nini tunashangilia wakati Kristo anaingia katika mateso? Ndio tunaanza Juma Kuu la tafakari juu ya imani yetu, mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaanza kwa kushangilia ili tuweze kushiriki nasi pia yale yote ambayo yalitendeka na Kristo mwenyewe, kwa sababu aliingia kwa furaha katika mji wa Yerusalemu, ule mji ambao ndipo wokovu wetu unapatikana, ule mji ambao Kristo anateswa na kufa. Kristo anapoona sasa muda umekaribia, anawatuma wanafunzi wake wawili waende mahali ambapo atamkuta mwana-punda ambaye hakuna mtu yeyote aliyemtumia, na wanafanya hivyo, wanamkuta. Na zaidi anawaambia, mtu yeyote akiwauliza, waambieni Bwana ana haja naye. Na Kristo anachagua mwanapunda, mnyama ambaye hana sifa kubwa. Kazi yake kubwa ni kubeba mizigo, tofauti na farasi, ambapo farasi wanapanda watu wafalme na watu wengine matajiri. Farasi anaonekana ni mnyama mwenye gharama kubwa, na kwa sababu alitumika vitani. Kwa Kristo hakutaka kuonesha ufahari wake, hakutaka kuonesha hali yake ya ukubwa, anaonesha hali ya chini, tena kwa unyenyekevu mkubwa. Anamchukua mwana punda ambaye yeye anaonekana ni mpole na tena mnyenyekevu, na anapata kile ambacho anaambiwa na Bwana wake, na anapanda mwana punda huyo. Na zaidi ya hapo, watu wa Yerusalemu walimshangilia sana, Kwa sababu walimuona yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye atakayewaondoa watawala wanaowaonea, wanaowakandamiza, wanaowashurutisha. Hivyo mara kadhaa walijaribu kumfanya mfalme baada ya kutenda miujiza, lakini yeye akawaambia kwamba yeye siyo lengo lake. Na hata alipoulizwa mara moja, je, wewe ni mfalme? Tutasikia katika Injili ya Ijumaa Kuu anasema, ufalme wangu si wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, basi ningekuwa na jeshi kubwa. Lakini anaonesha unyenyekevu, upole wa kutimiza mapenzi ya Baba. Nasi pia ndio maana tunashiriki ile shangwe ya wana wa Yerusalemu walivyomlaki Bwana kwa matawi. Nasi pia siku ya leo tunabeba matawi yetu, tunamshangilia Mwokozi wetu, tunashiriki kile ambacho kilitendeka kipindi hicho, kwa sababu hiyo inapaswa kuwa sehemu ya maisha yetu, hiyo inapaswa kuwa sehemu ya imani yetu, kwamba Kristo mfalme ambaye anaingia kwa mashangilio. Lakini hali inageuka. Tunaona katika Injili tumeingia kwa shangwe, lakini tunasikiliza Injili ya mateso, Injili ya kukamatwa Bwana wetu, Injili ya kuteswa, kusulubishwa na kuuawa msalabani. Ile furaha yote inakwisha. Na tena katika mateso yake Kristo hapati tena mashangilio, zaidi anaambulia matukano, anaambulia kutemewa mate, anaambuliwa kutukanwa na mateso, kusulubishwa. Hali inabadilika. Ni nani wanaomsulubisha? Ni nani wanaomzomea na kumtukana? Ni wale wale waliomshangilia wakati anaingia Yerusalemu. Ni wale wale walioshika matawi ya mizeituni. Ni wale wale waliotandaza nguo zao na kumshangilia, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hiyo inatugusa hata sisi leo, kwamba tunapoingia kwa mashangilio, ndiyo sisi wenyewe tunaosababisha kusulubiwa kwa Kristo kwa dhambi zetu. Dhambi tunazozitenda ndiyo matukano tunayomtukana Kristo anaposulubiwa. Dhambi tunazotenda ndiyo mateso au masulubisho anayopata Kristo. Dhambi tunazotenda ndiyo dhihaka tunazomdhihaki Kristo. Lakini hayo yote tunaambiwa kwamba hayaji kwa bahati mbaya. Siku ile tutakaposherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika vigilia ya Pasaka, tutaambiwa kwamba kosa la Adamu limekuwa ni kosa lenye heri, kwa sababu kama Adamu na Eva wasingetenda dhambi, basi Kristo asingekuja ulimwenguni. Hivyo kosa lile limekuwa ni kosa lenye heri, ambapo Mwokozi anajishusha chini kabisa, hali ya chini kabisa, anachukua mwili wa kibinadamu, mwili ulio dhaifu, si ili tu aangamie, lakini aweze kutukomboa sisi, nasi pia tuweze kupata mwili ule wa utukufu. Hivyo mashangilio, matukano, manyanyaso, dhihaka, vyote tunavifanya sisi wenyewe. Pale tunapokombolewa, tunapopokea wokovu, basi tunaishi katika hali ya furaha. Lakini pale tunapotenda dhambi, tunaishi katika hali ya huzuni. Basi ili tuweze kuacha huzuni zetu, inabidi tumtazame Kristo msalabani, aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Tunapotambua kwamba tumetenda dhambi, basi tupate nafasi ya kuziungama ili tuondokane katika hali ya dhambi na tuweze kufanana na Kristo katika hali ya utukufu. Yote haya Kristo anayafanya kwa upendo mkubwa, upendo ambao unatoka kwa Mungu Baba. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Hivyo katika kipindi hiki cha Juma Kuu tunachoanza siku hii ya leo ni kipindi cha kuimarisha imani yetu, kwa sababu ndilo fumbo kuu la imani yetu. Tunatafakari juu ya mateso aliyoyapata Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatafakari juu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatafakari juu ya ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika ufufuko wake, kwamba yale yote aliyokuja kuyatenda ameyatimiza, na dhambi zetu zinazikwa kwa ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tulipokuwa tukitafakari katika Kwaresma yote, na hasa tulipokuwa tunasali ibada ya njia ya msalaba, kituo cha mwisho kabisa tunasema kwamba zika dhambi zangu zote. Kwa hiyo Kristo anapokufa aweze kuzika dhambi zetu, nasi pia tuweze kushinda dhambi, tuweze kushinda vishawishi vinavyotuingiza katika dhambi, ili Kristo anapofufuka basi tuweze kufufuka naye na kuungana naye katika hali ya utukufu. Haya yote Kristo anayafanya kwa upendo mkubwa. Na katika somo la pili tunaona ni namna gani Kristo anavyojishusha. Anatoka katika hali ya utukufu na kujiingiza katika hali dhaifu. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya utii kwa Mungu Baba, ni kwa sababu ya unyenyekevu. Tukirudia mstari huu sura ya pili aya ya 8, mstari wa pili aya ya 6, anatuambia kwamba Kristo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Anatuelezea asili ya Kristo ni ipi? Asili ya Kristo ni Mungu, nafsi ya pili ya Mungu, sawa na Baba, sawa na Roho Mtakatifu. Lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kujishikamanisha nacho, kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu akataka kumkomboa. Lakini amkomboe kwa namna gani? Wazee wetu zamani walikuwa wakitoa sadaka, walikuwa wakitoa kafara, walikuwa wakifanya matambiko kwa kuchinja wanyama. Lakini sasa Kristo Mungu anamtoa mwanaye wa pekee ili aweze kumwaga damu yake, damu yake iwe upatanisho kwetu sisi tuliopotea katika dhambi, tuweze kupatikana tena na kurudi kwa Mungu wetu. Upendo wake, unyenyekevu wake, analikubali hilo na kujishusha katika hali ya kibinadamu. Tena akaona kuwa hana utukufu, akatwaa hali ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu. Tena akaonekana na umbo la wanadamu, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti. Na tena sio mauti ya kawaida, ni mauti ya msalaba. Kwa nini tunasisitiziwa mauti ya msalaba? Kwa sababu mauti ya msalaba, mtu aliyesulubishwa, ilikuwa ni kifo cha aibu. Yeye aliyetenda dhambi kubwa, aliyefanya kosa kubwa kama vile uhaini, yani kupindua serikali, kama vile ujambazi au kuua watu, Kristo ndiyo anachukuliwa na kupatiwa kesi kama hiyo.
Na anaposulubiwa, anasulubiwa bila nguo. Ndiyo maana kinakuwa ni kifo cha aibu. Lakini hayo yote mwanadamu aweze kukombolewa. Hivyo basi, wapendwa katika Kristo, katika Dominika ya leo tunapoingia kwa shangwe, lakini tunaanza kusikiliza habari za mateso, basi tukite imani yetu, tukite akili zetu, tutafakari namna ukombozi wetu ulivyopatikana. Tutafakari juu ya kiini na msingi wa imani yetu. Tuishi katika ukimya, tukijiuliza ndani ya mioyo yetu namna Kristo alivyokufa, namna Kristo alivyosulubiwa, lakini ndani yake namna Kristo alivyosalitiwa na namna Kristo alivyokanwa na watu wake wa karibu, watu alioishi nao kila siku, walikuwa ni sehemu ya maisha yake. Aliwaamini, lakini wakaishia kutenda kinyume na matarajio. Lakini zaidi ya hapo, anakufa msalabani. Lakini haya yote anapokufa na kuzikwa, basi anapata ushindi katika ufufuko wake. Tutambue kabisa wale wanaomshangilia ndiyo sisi, lakini wale wanaomzomea na kumdhihaki ndiyo sisi wenyewe. Lakini haya yote hayaji kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu kututoa katika hali ya utumwa wa dhambi, kututoa katika hali ya udhaifu wa kibinadamu, ili tuweze kukombolewa na kuingia katika hali ya utukufu, hali ya kumwona Mungu. Pale ambapo tumemdhihaki, pale ambapo tumemtukana, pale ambapo tumemsulubisha Kristo kwa dhambi zetu, basi tuweze kujirudi. Na ndiyo maana katika Injili ya leo mtu mmoja anatoa ushuhuda ambaye hakuwa Myahudi. Kristo alikuwa ni mmoja kati ya wale waliomsulubisha. Alikuwa ni Mrumi, askari wa Kirumi. Baada ya kuchoma ubavu wake na kutoka maji na damu, akasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Pale imani yake ikaanza. Nasi pia basi katika yale yote tunayofanya, basi tuweke imani yetu kwa Kristo, tuseme hakika huyu ni mwana wa Mungu. Kristo tumaini letu. Kwa Mungu mmoja.
Na maombi yetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye aliingia Yerusalemu kwa shangwe, lakini akaishia kuteswa na kufa msalabani ili sisi tuweze kukombolewa. E Bwana.
Ee Mungu Baba, utuondolee hofu na utuimarishe ili tuweze kusimama upande wa Yesu Kristo na kushuhudia kama mkombozi wetu mbele ya watu. Ee Bwana, utuonyeshe njia ya kuwa Wakristo katika maisha yetu ya kila siku na kuepuka kuwa Wakristo wa Jumapili tu. Ee Bwana. Wakati ule Wayahudi walikushangilia kama mfalme wao, utupe moyo wa kumkiri Yesu kama mfalme anayetawala maisha yetu. Ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumetanguliwa na huruma yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye asiye na kosa alikubali kuteswa kwa ajili ya waovu na kuhukumiwa bila haki, afe kwa ajili ya watenda mabaya. Alifuta dhambi zetu kwa kifo chake, akatukomboa kwa ufufuko wake na kutufanya wenye haki. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika wote tunakusifu, tukiimba kwa shangwe.
Ya jua hata machweo yake, dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Gemma Galgani msimamizi wa jimbo letu, na Mtakatifu Peter Claver msimamizi wa kanisa hili, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, pamoja na askofu mteule Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tuombe. Ee Bwana Mungu, sisi tulioshibishwa kwa kipawa chako kitakatifu na kwa ajili ya kifo cha mwanao, umetufanya tuyatazamie kwa matumaini yale tunayoamini. Tunakusihi kwa ajili ya ufufuko wake, utujalie tufike kule tunakoelekea kwa hamu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Shukuru Baba Masele kwa ibada na mahubiri mazuri na kwaya na waumini wote kwa siku leo ya Matawi. Tushangilie kwa makofi. Karibuni tusikie matangazo leo Dominika ya sita, sikukuu ya Matawi. Matoleo ya Dominika iliyopita, sadaka ya misa ya kwanza ilikuwa shilingi 338,900. Sadaka ya misa ya pili ilikuwa 136,700. Sadaka katikati ya juma ilikuwa shilingi 234,650. Fanya jumla ndogo 710,250. Vipaji jumuiya ya zamu walitoa chakula kwa ajili ya padre. Shukrani jumuiya ya zamu shilingi 200,000. Zaka ilikuwa shilingi 522,150. Bahasha za Noeli na Pasaka hakuna pesa iliyochangwa, na mchango wa ujenzi ilikuwa shilingi 380,000 na kufanya jumla kuu 1,102,150. Matoleo ya zaka kwa jumuiya kikanda. Kanda ya Galilaya, jumuiya ya Mtakatifu Francisco Xaveri 6,000, jumuiya ya Mtakatifu Gabriel Malaika Mkuu 57,000, jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti hamna, jumuiya ya Mtakatifu Teresia Kalkuta 45,000 na kufanya jumla ndogo ya shilingi 101,800. Kanda ya Jordan, jumuiya ya Mtakatifu Bonaventura shilingi 100,000, jumuiya ya Mtakatifu Peter Claver shilingi 60,000, jumuiya ya Mtakatifu Rita wa Kresha hawakutoa, jumuiya ya Mwenye Heri Isidori Bakanja 2,000 na kufanya jumla ndogo shilingi 162,000. Kanda ya Siberia, jumuiya ya Mtakatifu Antonio wa Padua 150,000, jumuiya ya Mtakatifu John Berchmans hawakutoa, jumuiya ya Mtakatifu Maximilian Kolbe 10,000, jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Avila hawakutoa na kufanya jumla ndogo ya shilingi 160,000. Kanda ya Yeriko, jumuiya ya Familia Takatifu hawakutoa, jumuiya ya Mtakatifu Anton Maria Claret 7,000, jumuiya ya Mtakatifu Josephine Bakhita 30,000, jumuiya ya Mtakatifu Peter Canisius hawakutoa na kufanya jumla ndogo 37,000. Tangazo la tatu ni michango kwa ajili ya ujenzi wa fence nyumba ya mapadre. Wote tunajua kila jumuiya ilitakiwa kutoa 900,000, na kwa juma hili kiasi kilichotolewa Jumapili na kiasi kilichotolewa jumuiani, jumuiya ya Mtakatifu Francisco Xaveri 44,800, jumuiya ya Mtakatifu Gabrieli Malaika Mkuu 453,600, jumuiya ya Mtakatifu Maria Goretti 113,900. Jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Kalkuta 234,500. Jumuiya ya Mtakatifu Bonaventura 1,237,150. Jumuiya ya Mtakatifu Peter Claver 150,450.